Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ulillah. Amma ba'd. Somo letu la leo, naomba nitoe kitabu hiki hapa, sababu sio kasema shekhe hii amesema hii kanilenga mimi. Hichi kitabu kinaitwa Majani al-Adabi fi Hadaikil Arabi. Majani al-Adabi fi Hadaikil Arabi ni kitabu cha Lilabi Luwaisi Sheikhun Yasui. Ni kitabu cha Liabi Luwaisi Sheikhu Yasui, kitabu chake. Hili ni juzu la kwanza, hizi ziko juzu sita. Kwa vitabu nilivyo navyo mimi ziko juzu sita. Kwa hiyo hili ni juzu la kwanza. Nasoma ukurasa wa ngapi? Nasoma ukurasa wa 71 kwa kitabu changu, ukurasa wa 71. Kichwa cha habari: wewe kiongozi unatumia mali za dini kwa manufaa yako au unatumia mali, unasimamia mali ya dini kwa manufaa ya dini? Ndio kichwa cha habari. Hii hadithi naisoma, huyu bwana hekaya zake au kasasi zake amezipa namba. Hili ni juzu la kwanza, ukurasa wa 71. Hii ni habari ya namba 195, 195 wa kitabu changu. Sikiliza vizuri hapa, alafu wewe kiongozi uangalie, ujipime, kwa sababu balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Kila mtu, Mwenyezi Mungu anasema kila mtu yeye mwenyewe anajijua mwenyewe, hata kama atatoa sababu za kukwepa kwepa hivi, lakini anajijua. Sasa sikiliza, kisa hiki ni kisa cha khalifa wa tano. Nikizungumza khalifa wa tano ni nani? Ni Umaru ibni Abdul Aziz. Sawa? Nikisema khalifa wa tano ni Umar ibn Abdul Aziz, mtu ambaye aliitawala dunia mpaka wanyama wakawa marafiki. Subhanallah. Alikufa bado kijana tu, alikufa bado ni kijana, na ametawala muda mchache, miaka mitatu na kidogo. Lakini kwenye miaka mitatu aliyotawala, katika utawala wake ilipatikana uadilifu mpaka wanyama wakawa wanafanya na uadilifu. Subhanallah. Sasa sikiliza kisa hiki, alafu wewe kiongozi ujipime, maanake huyu alikuwa ni kiongozi. Jipime. Habari hizi zinasimuliwa na Imamu al-Ghazali kwenye kitabu hiki. Anasema inna Umar ibn Abdul Aziz, hakika Umar ibn Abdul Aziz kana alikuwa yanzuru laila fi qisasur raiya, alikuwa anapitia matukio ya wale anaowatawala. Subhanallah. Angalia viongozi hao. Usiku ilikuwa ikifika usiku, anapitia mambo ambayo anayaendesha kwa watawala wake. Kafanya nini? Kafanya nini? Raia wamesema nini? Raia wanahitaji nini? Subhanallah. Na we kiongozi, wewe imamu wa msikiti, huwa unakaa usiku kuzungumza maamuma wako? Watu wamefiwa, watu ni wajane, watu wamelazwa hospitali, maamuma hawaonekani msikitini, unafuatilia? Wewe shekhe wa kata, wewe shekhe wa wilaya, wewe shekhe wa mkoa, sikiliza hii. Hata viongozi wale wa juu, sikiliza hii. Adinu nasiha, tunapenda nasaha. Kwa hiyo alikuwa akipitia mambo ya wale anaowatawala, fi dawi siraji, katika mwanga wa taa. Kawasha taa Na wewe ulipo unaweza ukafikiria akilini kwa wakati ule ilikuwa ni taa ya namna gani? Amewasha taa. Fajaa ghulamun lahu, akaja mtoto wake. Baba yake amekaa nyumbani, yuko ikulu, amekaa pale. Akaja mtoto wa Umar ibni Abdul Aziz. Fahadathahu, akawa anazungumza na baba yake. Baba, una nafasi niongee na wewe? Mwanangu unasemaje? Fahadathahu, akaanza kuzungumza naye fi maana, katika mazungumzo, sababi kana yataallaq bibaiti, yale mazungumzo yalikuwa yanahusiana na familia yao. Yani ana familia, anamuuliza baba yake kuzungumza naye mambo ya nyumbani kwao. Sijui utakuwa umenielewa hapo. Umar ibn al-Aziz amekaa chumbani anapitia mambo ya wale anawaongoza raia wake. Kaja mtoto wake akamwomba nafasi baba yake, baba una nafasi nataka kuzungumza. Akamwambia ninayo nafasi, haya tuzungumze. Maneno ya mtoto kuzungumza na baba yake, wakaanza kuzungumzia mambo ya kifamilia yao ambayo si ya kiutawala. Faqala lahu Umar, sikiliza hapa ndipo ninapopataka. Baba yake akamwambia mtoto wake, atfi isiraja, zima taa, zima, zima taa. Thumma hadithni, kisha unieleze tukiwa gizani. Sheikh Mansuri, kwa mtu atakayezingatia kisa hiki kiongozi atakwenda vizuri sana. Akamwambia zima taa hilo, halafu nizungumze na wewe, nizungumze gizani. Nafikiria msikilizaji hapo na mtazamaji unaweza kwa nini Umar bin Aziz anamwambia mtoto wake azime taa alafu wazungumzie gizani? Kwani yale maneno yalikuwa nini? Au alikuwa hataki kumuona mwanae? Akamwambia sababu, anasema fa inna hadha duhuna, kwa sababu haya mafuta ya taa yanayowasha hili taa, min baiti mali almuslimina, mafuta haya nimeyatoa katika mali za Waislamu, ni mali ya dini. Wala yajuzu istimaluhu, na haijuzu sisi tuendelee kuwasha taa ambayo inawaka kwa mafuta niliyokwenda kuchukua hela za Waislamu nikaja kuwasha taa, hela za Waislamu ndio nawashia taa. Haijuzu mimi na wewe tuzungumze habari ya familia yetu sisi kwa kutumia mwanga wa taa iliyowekwa mafuta ambayo yanatokana na mali za Waislamu, illa fi ishtighali almuslimin, isipokuwa hayo mafuta nitawasha taa nikiwa nina haja ya kufanya jambo linalohusu Waislamu. Imeisha. Ni habari fupi tu hiyo. Sasa swali linakuja kwako yeye kiongozi, unatumia mali ya dini kwa maslahi yako au unatumia mali ya dini kwa maslahi ya dini? We kiongozi, hapo msikini kwako kuna maduka kama matano sita hapo. Hayo maduka yanatumia kwenye mali ya Uislamu. We kiongozi, hapo ulipo sehemu yako hapo kuna soko limepangishwa. Kuna soko limepangishwa hapo. Manispaa inalilipia hilo soko. Hizo mali zinaingia kutumika mali za Waislamu au unapiga? Kisa ni hiki na kitabu ni hiki nimekileta. Kwa hiyo msije mkasema huyu bwana katunga kwa sababu anataka kuwalimbua watu. Hapana, hatulumbuani bali tunazinduana. Huyu ni kiongozi mcha Mungu. Anamwambia ili taa hili nimeliwasha kwa mali niliyochukua msikitini, kwenye lile kapu la msikitini lile nilichukua shilingi 500 nikanunua mafuta ya taa, ndo haya, kwa sababu ninapitia mambo ya msikitini. Sasa wewe umekuja unataka tuzungumze mambo ya kifamilia. Hii taa haitumiki sasa, tuzime. Wewe kiongozi unafanya hivyo. Hiyo gari ulionayo hiyo ni ya taasisi, inafanya kazi za taasisi au inapeleka watoto wako shuleni, narudi unatumia peke yako. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.